Abigail Chams pamoja na Harmonize, yani Konde Boy, ni moja katika watu ambao wamechukua attention kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, baada ya kuonekana ya kwamba wana hang out pamoja, wana enjoy pamoja na kuonekana ya kwamba kuna dalili kubwa sana ambazo zinaonyesha ya kwamba wawili hawa, yani Konde Boy, Harmonize pamoja na Abigail Chams wapo katika mahusiano. Tumeweza kuona baadhi ya contents ambazo walikuwa wakizifanya, lakini pia video fupi ambazo walikuwa wakiziposti zikionyesha wakiwa wanafurahi pamoja. Moja katika dalili kubwa zinazoonyesha ya kwamba Harmonize pamoja na Abigail Chams wana date. Lakini pia tumeona watu wengi wakiwa wanamsema vibaya Abigail Chams, wakisema ya kwamba ni moja katika wadada ambao so type ya Harmonize. Wengi wakisema ya kwamba Harmonize hawezi akadeti na mdada kama yule pale Abigail Chams. Lakini pia Harmonize ameweza kutokea katika mitandao ya kijamii na kuonesha nia kubwa sana ya kumtetea Abigail Chams, akisema ya kwamba ni moja katika wadada ambao amewapenda, anawapenda sana, lakini pia hapendezwi kuwaona watu wengi wakiwa wanampondea au kumsema vibaya Abigail Chams. Moja katika sifa kubwa ambazo Harmonize ameweza kuwatengenezea mashabiki zake, mashabiki wa Harmonize wameweza kumkariri Harmonize ya kwamba ni moja katika wasanii ambao wanapenda sana wadada ambao wanakuwa wana makalio makubwa, yani wadada ambao wana shape na wadada ambao ni warembo. Harmonize kwa sasa ameweza kuja tofauti na ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana. Mashabiki wengi wa Harmonize wameweza kushangaa ni kitu gani ambacho Harmonize ameweza kukutana nacho. Ni kwa nini adate na Abigail Chams ambao ni moja katika wadada ambao hawana shape kabisa. Lakini pia imekuwaje Harmonize kuswitch ghafla kutoka kwa Malaika, moja katika vitu ambavyo vilikuwa vina trend sana kipindi cha katikati hapa, na kuja kwa Abigail Chams. Harmonize amefunguka ya kwamba Abigail Chams ni moja katika wadada ambao wana akili sana. Ameweza kufunguka ya kwamba kwa sasa ana switch kutoka kwa wadada ambao wana makalio, yani kutoka kwa wadada ambao wana shape kubwa, lakini pia anakuja katika upande wa wadada ambao wana akili vizuri kabisa. Lakini pia katika upande wa Insta story yake ameweza kushare message akisema ya kwamba yeye na Abigail Chams kuna baadhi ya sifa fulani hivi ambazo wanaendana, yani akisema ya kwamba kuna vitabia ambavyo tunaendana. So anaonesha kwamba yeye na Abigail Chams wamejipata, ni moja katika watu ambao wanaendana sana na wanaweza kuwa na mahusiano fresh kabisa na ikawa poa. Lakini pia tukumbuke ya kwamba kuna kipindi ambacho Abigail Chams aliweza kufunguka katika kipindi cha redio akisema ya kwamba moja katika watu ambao anawapenda sana, moja katika wasanii ambao anawapenda sana ni msanii kutoka nchini Nigeria ambao anajulikana kama Asake. So aliweza kuulizwa ni kwa nini anampenda Asake na akajibu ya kwamba moja katika vitu ambavyo vinafanya Abigail Chams kumpenda Asake ni ile style yake ya nywele, yani the way ambavyo amesuka, anapenda sana hairstyle yake. Abigail Chams aliweza kufunguka akasema ya kwamba Asake akae akijua ya kwamba anaishi Nigeria lakini Tanzania ana girlfriend, kivyovyote vile anampenda Asake kimapenzi. Moja katika vitu ambavyo viliwastua watu wengi sana, kwa sababu ni kipindi ambacho Abigail Chams alikuwa akihusishwa katika skendo fulani hivi na Toxic Fuvu. Toxic Fuvu akiweza kufanya surprise na kumuonesha kwamba anampenda au anaonesha hisia zake za kwamba ni moja katika watu ambao wanampenda tangu zamani, wakati Abigail Chams akiwa anafanya mziki akiwa mtoto mdogo kabisa. Toxic Fuvu, moja katika marappers wakubwa ambao wanapenda sana freestyle, ameonyesha kwamba anavutiwa sana na Abigail Chams. So baada ya Abigail Chams kufunguka ya kwamba anapenda style ya nywele ya Asake, moja katika vitu ambavyo vinamfanya Abigail Chams kumpenda sana Asake, tumeona juzi tu ambapo Harmonize ameweza kubadilisha style ya nywele yake na kusuka kama ambavyo Asake alisuka. So inawezekana hii ikawa ni chanzo cha Abigail Chams kuvutiwa na Harmonize baada ya yeye kubadilisha style ya nywele zake na kuwa kama Asake, na ukiambatana na kipindi ambacho Abigail Chams alisema kwamba anampenda Asake kutokana na nywele zake. So Harmonize baada ya kubadilisha style ya nywele, inaonekana kwamba labda Abigail Chams amevutiwa na style ya nywele ya Harmonize. Moja katika vitu ambavyo vimeibua gumzo kubwa sana ni staili ya nywele ya Harmonize. Watu wengi wameonyesha hisia zao kupendezwa au kutokupendezwa kwa staili ya nywele ya Harmonize. Tukikumbuka kipindi cha nyuma ambacho Harmonize alikuwa katika mahusiano na mwanadada Kajala Masanja, ambapo penzi lao lilikuwa zito kinomanoma. Kajala Masanja alishawahi kusema ya kwamba haiwezi ikatokea hata mara moja kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano na Harmonize na Harmonize akasuka. Yaani Kajala alionyesha kwamba hapendi hata kidogo kumwona Harmonize akiwa anasuka. Moja katika comment ambazo zilitolewa na mashabiki wakati Kajala akiwa live kupitia Instagram alisema ya kwamba kwa nini Harmonize asuke, lakini pia Kajala alisema ya kwamba haiwezi ikatokea kwenye maisha yake Harmonize akasuka wakati yeye yupo kwenye mahusiano naye. So moja katika vitu ambavyo vilionyesha ya kwamba Harmonize hawezi akaja akasuka tena. So kipindi hiki ameibuka na staili mpya ya nywele, ameweza kusuka kama vile ambavyo Asake amesuka, na ni moja katika vitu ambavyo vimeweza kutoa hisia za watu wengi sana. Watu wengi wakisema ya kwamba hajapendeza, wengine wakasema ya kwamba ni fresh, anapendeza tu, na wengine wakitoa maoni yao mbalimbali. So hii ni moja katika vitu ambavyo labda vinawezekana vimesababisha Abigail Chams kuvutiwa na Harmonize ama ni aje. Lakini pia kwa upande mwingine inasemekana ya kwamba Harmonize kipindi hiki ni moja katika wasanii ambao wamepoa sana, yani hawana scandal zozote, lakini pia hata ngoma zao haziendi mbali kiasi kile. So Harmonize anahisiwa ya kwamba ni moja katika wasanii ambao wameamua kuja kutrendi na kiki mbalimbali. Tumeweza kuona ya kwamba kuna kipindi ambacho Harmonize anataka kurudiana na Kajala, alikuwa anaonyesha dalili za waziwazi. Kuna kipindi ambacho tulimuona Stan Bakora pamoja na Mwijaku wakiwa wanaandaa press ya kuweza kualika watu na wakiwaita watu na kuwashawishi na kuwataarifu juu ya ishu ambayo inatokea kwenye mitandao ya kijamii ya Harmonize kutaka kurudiana na Kajala na kutaka kuoana kabisa. Moja katika vitu ambavyo viliweza kuibua hisia kwa watu wengi sana, lakini pia watu wengi walishangazwa na kitu kama hiki hapa. So inaonekana kwamba Harmonize anataka kurudi duniani kwa kutumia kiki baada ya kuona ya kwamba kuna kipindi fulani amefululiza na ukimya fulani hivi. Hana ngoma ambayo imekwenda duniani kiasi hicho, hana ngoma ambayo inafanya poa sana, kwa sababu hata tukicheki kwa wasanii wake, mfano kama Ibra ni moja katika wasanii ambao kipindi hiki wapo ni wa moto sana, wanafanya makolabo makubwa, lakini pia wanafanya ngoma ambazo zinakwenda sana duniani na zinapendwa na watu wengi sana. So inawezekana ya kwamba Harmonize anatafuta njia ya kurudi tena na kutrend vizuri kabisa na kutaka ngoma zake ziondoke, lakini pia inasemekana ya kwamba ishu ya yeye kutaka kurudiana na Kajala Masanja ni ishu ambayo inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ukicheki ushikaji ambao Harmonize nao kati yake yeye na msanii Marioo ambaye ni moja katika wasanii ambao wapo katika penzi zito, penzi ambalo wengi tunalichukulia kama ni ndoa, yani penzi kati ya Marioo pamoja na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. So inaonekana kwamba Harmonize akirudiana na Kajala kutakuwa na complication, kwa sababu hii yote ni familia moja. Ukicheki ushikaji ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Marioo. Lakini ukirudisha katika issue ya Abigail Chams, ni moja katika wadada ambao hawapo kabisa katika sifa za Harmonize. Tumemuona Harmonize ni moja katika watu ambao wanapenda sana wadada ambao wana shape. Tuliona kipindi ambacho ana date na Kajala. Kajala ni moja katika wadada ambao wana shape, lakini pia alikuja kudate na Posh Queen, moja katika wadada ambao wana shape moja matatizo kabisa. Lakini pia katika upande wa mwanadada Malaika, mmoja katika wadada ambao walitrendi sana kipindi cha hapa karibuni baada ya kuonekana kwamba amehusika kwenye moja katika kazi za Marioo akiwa amemshirikisha Harmonize. Aliweza kutrendi na Harmonize ya kwamba wana date na vitu vingine kama hizo hapo, lakini pia walikuwa waki hang out pamoja kuonesha ya kwamba kuna mapenzi kati yao. So hivi ni moja katika vitu ambavyo viliweza kuchukua attention kubwa sana. Inawezekana kwamba Harmonize kuna vitu vingi sana anatamani kuvifanya ili kurudi kwenye charts tena. The way ambavyo watu wengi wameweza kuipokea taarifa au wameweza kupokea tukio ambalo wameliona kwa Harmonize kutaka kujihusisha fulani hivi katika upande wa mahusiano na mwanadada Abigail Chams, inaonekana kwamba watu wengi wamelipokea katika upande wa negative, yani hawajapendezwa na kumuona Harmonize akiwa na date na Abigail Chams. Lakini Harmonize ameweza kumtetea Abigail Chams akisema ni kwamba ni moja katika wadada ambao anawapenda sana kwa sababu wana akili, wana mipango fresh, ni moja katika wasanii ambao wako vizuri kabisa. Lakini pia alisema ni kwamba kuna vitabia fulani hivi ambavyo Harmonize anaendana sana na Abigail Chams. So hili ni moja katika penzi ambalo limeweza kushikilia headlines sana katika mitandao ya kijamii, yani limeweza kuchukua attention kubwa sana. Ukiingia sasa hivi katika Instagram, yani ni moja katika penzi ambalo limeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So ni kitu gani ambacho wewe unakiona kati ya Harmonize pamoja na Abigail Chams? Inawezekana ni kweli wanapendana ama ni kiki wanataka kufanya, lakini pia inawezekana ni kweli Harmonize anatafuta njia ya kurudi tena duniani, yani kutaka kutrend tena na kutafuta kiki na vitu vingine kama hizo hapo. Unaweza ukanipanga hapa kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TZ, na hii hapa ni Jittuh Media.